2021 imeshaanza kuwa tamu kwa Zuchu kwa sababu tayari amekwisha pata dili yake ya kwanza kwa mwaka huu. Unafahamu mwaka jana pia ulikuwa ni mwaka mzuri kwake, ambao mbali na kwamba ulikuwa ni mwaka wa kwanza anatambulishwa, lakini pia alipata endorsements, au sio? So amepata dili ya ubalozi wa utalii huko Zanzibar, ambapo hata yeye mwenyewe ameshare certificate hii ama cheti ambacho amekabidhiwa baada ya kupata ubalozi huu, na hapa kimeandikwa Ministry of Tourism and Heritage, kilichotolewa na Wizara ya Utalii huko Zanzibar. Alafu chini pameandikwa Certificate for Recognition. This certificate proudly present Zuhura Othman as a tourism ambassador in Zanzibar 2021. Kwa hiyo hiki ni cheti cha kumtambulisha kwamba yeye ndo balozi wa utalii huko Zanzibar mwaka huu. And then ameweka hicho cheti kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika, nina furaha kubwa sana kutangazwa rasmi kuwa balozi wa utalii Zanzibar mwaka 2021. A Tourism Ambassador in Zanzibar 2021. Shukrani zangu za dhati ziende kwa serikali yetu ya Zanzibar ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Mwinyi, kwenye Wizara ya Utalii ikiongozwa na Mheshimiwa Lela Mohamed Musa, Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale. 2021 is officially a busy year. So hapa chini namalizia kwa kuweka hiyo kwamba mwaka 2021 umeshakuwa tayari ni mwaka wa ubizi ama mwaka ambao uko busy zaidi kwake, na ubizi huu ni kwa sababu tayari ana vitu vingi ambavyo vinamfanya pengine asipate hata muda wa kuwa huru, au sio? Deals kama hizi, kutangaza utalii, ana mambo yake mengine ya muziki. That's why anaandika vitu kama hivi kwamba mwaka huu umeshakuwa busy tayari, na ukielewa kwamba ndo kabisa yuko mwanzoni ama tuko mwanzoni mwa mwaka huu, huu ni mwezi wa pili, ameshapata dili ya kwanza. Kwa hiyo ana miezi mingine mingi sana. Jitihada zake nadhani zitaendelea kumfanikisha kuweza kukaribisha makampuni na deals nyingine nyingi sana kuendelea kuingia kwenye mkono wake, au sio? So hiki ni kitu kikubwa sana kwa Zuchu kwa sababu hana umri mkubwa sana kwenye muziki, ana muda mfupi sana tangu atambulishwe, achilia mbali miaka ambayo amesota huko bila kufahamika na nini, lakini angalia the way ambavyo mafanikio anayoyapata. Tumekuwa tukisema kila siku hapa numbers zimekuwa ni kubwa sana kwenye digital platforms. YouTube channel yake ina subscribers wengi, Instagram ana followers wengi, video zake zinaangaliwa sana. And by the way, Sukari umefikisha views milioni 5 ndani ya wiki moja. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana kwake Zuchu. So hata Wizara ya Utalii huko Zanzibar imeona kwamba Zuchu anastahili kwa sababu pengine akiposti ama akiweka kitu ama akitangaza kitu kitaweza kuwafikia watu wengi zaidi, kutokana na kwamba wafuasi alionao ni wengi wanaomfuatilia kwenye mitandao na vitu vingine kama hivyo. Hata nguvu ya ushawishi pia alionayo ni kubwa, au sio? So hongera sana kwake Zuchu kwa kuweza kupata dili hii kubwa kabisa. Tunategemea kuona mengi makubwa yakifunguka kwa mwaka huu 2021, kwa mwaka huu 2021 kwenye upande wake wa muziki na mengine ambayo yanahusisha career yake, au sio? Una mtazamo gani? Niambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Lakini niendelee kukukumbusha wewe ambaye unajisikia kufanya chochote kwa ajili ya SNS, utaratibu ni ule ule kupitia www.gofundme.com/f/kuza, unaweka dash SNS, basi unaweza kutuchangia chochote huko kupitia GoFundMe. Lakini kwa wale ambao wanataka kuchangia kwa njia ya simu, basi ni +255 ama ni jumlisha 255 754 51 40 10. Narudia ni kujumlisha 55 754 51 40 10.